Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Jumatatu, na leo hii katika kile kitengo chetu cha Tusije Tukasahau ambao kinaletwa kwako na sio mwingine bali ni mimi Salma binti Athmani. Leo tunakumbushana tu, wanasema wazungu just in case you forget, ni kwamba tusije tukasahau. Na leo tunasema hivi, serikali kupitia mamlaka ya kitaifa ya kusimamia mazingira almaarufu NEMA ilipiga marufuku utengezaji, usambazaji, uuzaji na matumizi ya mifuko ya plastiki mnamo Februari mwaka wa 2017. Marufuku hayo ambayo yalilenga kuiweka mazingira salama kwa binadamu na wanyama hapa nchini ilianza kutekelezwa mnamo Agosti 28 mwaka huo huo wa 2017, lakini miaka 5 baadaye mifuko ya plastiki ingali imetapakaa katika miji na vijiji kote nchini Kenya, mashinani na hata mijini, ishara tosha ya kwamba NEMA na huduma ya kitaifa ya polisi zimesahau wajibu wao wa kuhakikisha kwamba inafanikisha utekelezaji wa marufuku hayo. Kwa hivyo hii ni kwa sababu sehemu kubwa ya mirundiko ya taka katika maeneo ya mijini na mashambani ni karatasi za plastiki zimetapakaa kote huko. Kwa hivyo ni kwamba asasi hizo mbili za serikali zinafaa kutambua kwamba kwa mujibu wa kipengee cha katiba cha 42, katiba inasema hivi, kila mtu ana haki ya kuishi katika mazingira safi. Kwa hivyo tukija katika kile kipengee cha katiba cha 42 ni kwamba kila Mkenya ana haki ya kuishi katika mazingira yaliyo safi, na mazingira yaliyo safi ni mazingira ambayo hayana mifuko ya plastiki, mazingira ambayo hayana takataka ambazo zimetapakaa. Leo katika kitengo hichi cha Tusije Tukasahau tunakumbusha idara ya NEMA ama mamlaka hii ya NEMA ya kitaifa ya taifa hili la Kenya, na vile vile pia idara ya polisi kuhusiana na makataa waliyoweka mwaka wa 2017 ya kwamba ilipiga marufuku uuzaji, utengezaji na utumiaji wa mifuko ya plastiki. La kushangaza ni kwamba hata hadi leo ni miaka 5 imeweza kuisha, lakini bado tunaona takataka zimesambaa ama zimetapakaa kote nchini, si vijijini, si mijini, na takataka hizi zimejumuisha mifuko ya plastiki licha ya NEMA kuweza kupiga marufuku utengezaji, usambazaji na utumiaji. Bado tunaona mifuko ya plastiki imetapakaa kwenye mabwiwi ama mabwawa ya takataka. Kwa hivyo leo tunakumbusha tu idara ya polisi na vile vile mamlaka ya NEMA ya kwamba ina jukumu la kuhakikisha kwamba Wakenya wanaishi katika mazingira yaliyo safi, mazingira ambayo hayana takataka, hasa hizi takataka za plastiki ambazo hao kama mamlaka ya waliweza kuyapiga marufuku. Tunafaa kuuliza NEMA kama waliweza kupiga marufuku matumizi, utengezaji na usambazaji, basi ile mifuko ambayo tunaiona ambayo imetapakaa katika mabwawa ya kutupa takataka ya taifa hili la Kenya, si vijijini si mjini, zitakuwa zimetoka wapi ama zitakuwa zinatoka wapi, kwa kuwa tayari viwanda vilivyokuwa vinatengeza mifuko hiyo viliweza kupigwa marufuku. Kwa hivyo taifa hili la Kenya linapozidi kusonga mbele, tunakumbusha mamlaka hii ya NEMA kuhakikisha kwamba imedhibiti mazingira ya taifa la Kenya kama Kenya, kwa kuwa katiba kifungu cha 45 kinasema ya kwamba kila Mkenya ana haki ya kuishi katika mazingira yaliyo safi, na hiyo ndio tusije tukasahau siku hii ya leo. Mimi na wewe tupatane tena kesho.